I have declared a 7-day period of national mourning.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi na bado tunaelekea huko huko nchini Kenya kufuatia kifo cha waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga, ambapo rais wa Kenya William Ruto amemtangaza mwanasiasa mkongwe Raila Amolo Odinga rasmi kufariki na kuwaambia Wakenya kwamba taifa litazamia siku 7 za maombolezo wakati bendera zote zitakuwa nusu mlingoti. Katika hotuba yake iliyotolewa kutoka Ikulu, Rais Ruto alisema kuwa serikali itaandaa mazishi ya kitaifa kwa heshima zote na kwamba Odinga atapewa hudhurio rasmi. Ruto pia amesema kuwa bendera za Kenya pamoja na bendera zote za balozi na majengo ya umma zitapepea nusu mlingoti kuanzia leo hadi siku ya mazishi. Aidha, Rais Ruto amesema atasitisha shughuli zake za hadhara katika kipindi cha maombolezo ili kuungana na taifa katika kipindi hiki cha huzuni. Katika hotuba kamili ya Rais Ruto aliweka bayana maagizo yafuatayo kwa kipindi cha maombolezo. Moja ni taifa lifuatilie maombolezo rasmi kuanzia leo hadi siku ya mazishi. Lakini mbili, mazishi ya Odinga yatapewa heshima ya kitaifa na taratibu za kijeshi. Lakini tatu, bendera zote zitapepea nusu mlingoti, majengo ya umma, kituo cha kijeshi, balozi na makao makuu ya serikali. Nne, watumishi wa serikali kwenye ngazi zote pamoja na viongozi rasmi hawataruhusiwa kutembea na bendera katika magari yao rasmi. Mtazamaji, hii ni taarifa ambayo Rais wa Kenya William Ruto ameweza kuitoa kufuatia kifo cha Raila Amolo Odinga ambacho kimetokea leo hii siku ya Jumatano huko nchini India ambapo amepata mshtuko wa moyo. Mtazamaji, nitakujuza yote ambayo yanajiri katika sakata hili la kufariki kwa Raila Amolo Odinga. Salia nasi kila siku kwa kuweza kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Utakuwa nami wakati wote, mtangazaji wako Victor Moshi.